Kajala ameonyesha kusikitishwa sana na kitu ambacho kinaendelea mtandaoni kumuhusu mwanae Paula. Unafahamu ni mengi sana ambayo yanazungumzwa. Kwanza wakimsema Kajala kama sio mlezi bora kwa mtoto wake. Utafahamu hata mzazi mwenzake P-Funk kwenye interview ambayo aliifanya mwaka jana aliongea vitu vingi sana kuhusiana na mwanae huyu Paula. Akasema kwamba yeye ameshamkanya mara nyingi sana, lakini amefika kwenye hatua ya kwamba amenyosha mikono, ameshindwa na anamwachia mama yake. Kitu ambacho atakiona yeye ni sahihi basi wafanye. Unajua kuna namna ambayo inafika mzazi mmoja ni kama amemsusia mzazi mwingine, ndo hatua ambayo nadhani P-Funk amefikia kwa Paula, na ameweka wazi kabisa, hajataka kuficha kwamba sijui anampenda ama anaishi naye vizuri na vitu vingine. Alichokiweka wazi ni kwamba kuna tabia ambazo yeye kama P-Funk hazipendi kutoka kwa mwanae, na kama mama yake amekuwa pengine anaziendekeza kwa kile ambacho alikiongea P-Funk kwenye interview hiyo. Sasa leo Kajala ameweka posti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha ya mtoto wake Paula, alafu akaandika, kuna muda maishani kuna vitu unaweza ukawa unasikia umeongelewa wewe na mtu wako wa karibu, vinakwaza, vinaumiza, unakuwa huna jinsi, unabaki unaangalia tu. Sisi binadamu tuna roho mbaya sana na tupo kwa ajili ya kukosesha wenzetu raha. Naumia sana na mambo yanayoendelea mitandaoni, ila sina cha kufanya. Kama ndio kinawapa raha basi Mungu awasimamie kwa kweli. Akaweka emoji moja ya kuhuzunika na emoji nyingine ya kulia, hashtag temporary post, kwa maana ya kwamba ni posti ambayo ataifuta muda sio mrefu. Baada ya kuandika hivyo, Aunty Ezekiel amekuja comment hapa kwa kuandika, baby, hao ndio binadamu, huna haja ya kuelezea, achana nao my love, as long as ushawajua kaa nao mbali tu, pole sana my love. Akamwekea emoji ya kopa pamoja na emoji ya kulia. So anachokiandika hapa Kajala ni kwamba kwanza anaumia kwa sababu hata mitandaoni sasa hivi unaona the way ambavyo Paula wanamchukulia, wanavyomwandika na nini, na hii imekuja ama imekuwa na nguvu zaidi baada ya baba yake kuweka wazi kwamba hapendezwi na tabia za mtoto wake, au sio? Na akamuingiza hapa mama yake kwamba pengine ni mtu ambaye anamuendekeza sana mtoto, kumlea katika njia ambayo yeye kama baba anaona sio njia sawa kabisa. Na ndio hiki kitu ambacho kimepelekea leo Kajala anaandika hivi kwamba anaumia sana na hana namna. Inapotokea mtu wake wa karibu anazungumza vitu vya kumuhusu, inakuwa inamkwaza sana. Na kwenye post hiyo ameweka picha ya mtoto wake Paula.
Wanasema uchungu wa mwana anaujua mzazi, na Kajala ni mama. Unajua kama mama anapoona mtoto wake akizungumza vibaya, sio tu mitandaoni, hata iwe ni mitaani, lazima mzazi itakuwa inakuuma sana. Na Kajala amekuwa ni binti ambaye, Paula amekuwa ni binti ambaye kwa muda mrefu sana mitandaoni amekuwa akizungumzwa vitu mbalimbali, na issue ilianza baada ya matokeo yake kutoka level form 4, ikaonekana hajafanya vizuri, watu wakaongea sana mitandaoni kwamba amefeli, mama yake ndio sababu ilipelekea Paula kufanya vibaya. Lakini pia kuna wakati kuna video moja ilikuwa inamuonyesha Kajala na mwanae wakiwa wanacheza, wanatwerk, unajua zile, watu wakasema kwamba sio sawa kwa mzazi kuishi vile na mtoto. Kwa hiyo ni mtoto ambaye amekuwa akizungumzwa vingi sana mtandaoni na issue pia baba yake. Kwa hiyo nafikiri kama mama inamuumiza, unaona, labda amevumilia sana kuona mwanae akiwa anasemwa mtandaoni, akaona basi kuna haja ya kulieka ili wazi, kuonyesha hisia zake juu ya mambo kama hayo. Kama mama unajua inakuwa inakuuma sana. Kwa hiyo nafikiri amechukua nafasi ya mzazi kuweza kusema kwa watu ambao wanasema vibaya, na unajua mwisho wa siku huwezi kuzuia watu mtandaoni kuzungumza vitu kuhusu wewe kwa sababu ya maisha ambayo unaishi, labda kwa sababu unajua zile mara nyingi unaona maisha ya mtandaoni ya Paula na Kajala, watu wengi wakiwa wanaona vile, kila mtu anakuwa na maoni yake tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri labda kama akitaka pengine watu kuacha kuzungumza mtandaoni, anaweza akabadilisha mfumo wa maisha ambao wanaishi mtandaoni, kwa sababu nafikiri ambacho nakisema watu ni kile ambacho kinasababisha na maisha ambayo wao wanaishi mtandaoni. So kama wanashindwa kuvumilia maneno ya watu, wanaweza wakabadilisha mfumo wa maisha, japo si rahisi sana, kwa sababu kuna wengine wao hata ukiwasema waga hawajali, ni kawaida tu utamsema nini, lakini kwake yeye achukulii kama unamuumiza, yeye ameshazoea. Lakini kwa Kajala ni wazi kabisa imemuumiza kuona mtoto wake akiwa anasemwa vibaya huko mitandaoni. Na kuna wengine pia mambo kama yanapelekea unakuta mtu anakuwa sasa hatumii tena mitandao, umeona, anafuta account ya Instagram au anakaa likizo kwa muda, umeona. Kwa hiyo of course ile bado ni mwanafunzi yule Paula.
Sidhani kama anasoma, si amemaliza form 4, kwani ameendelea na chuo?
Kuna wakati niliona sijui amekwenda shule, walikuwa wanampeleka shule hivi katikati hapa. Kwa hiyo inawezekana ikawa anasoma tena. Niliona kuna video mwaka jana anakwenda shule. Kwa hiyo kama bado yuko shule naweza akapumzika mitandaoni kwa muda ili kuweza kuzuia mashambulizi ya watu.
Lakini unakumbuka baada ya baba yake kufanya interview ambayo alifanya na Dizim, by the way, kuongea yale ambayo aliyasema kwa maana ya P-Funk, Paula aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika kwamba akinipenda mama yangu inatosha. Sasa hii ni kauli ambayo watu wakaona kwamba kwa mtoto unawezaje kusema kitu kama hicho, kwa sababu wengi walitafsiri pengine anamwambia baba yake kwamba baba yake hata kama hatompenda yeye hajali wala nini. Na naweza nisimlaumu sana Paula kwa sababu moja, namna ya malezi ambayo Paula amekulia sana kwa mama, amelelewa sana na mama, na amezaliwa kipindi ambapo pengine baba na mama hawako pamoja, yani mahusiano yao hayako sawa, wametengana na vitu vingine. Na hii ndio tatizo sasa kwa watoto ambao wanalelewa na wazazi ambao hawakai pamoja. Inakuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ataathirika kisaikolojia, na pili mama kama mama yeye unajua peke yake hawezi bila uongozi wa mumewe ama baba mzazi wa mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Kajala kwa umaarufu wake maybe hawezi kuvizuia kwa mtoto wake Paula, na Paula anakuwa anaviona hivyo vitu. Unajua mtoto ni mtu ambaye anashika vitu mapema sana na akiviweka kichwani ni ngumu sana kuvitoa. So amekuwa akikua katika mazingira kama hayo, na sasa hivi ashakuwa mkubwa, amevuka miaka 18 nafikiri. Ni mtu mzima sasa hivi. Kwa hiyo anakuwa katika utu uzima ambao anaendelea kuyaenzi yale ambayo amejifunza tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo haya yanayoonekana sasa hivi maybe ni impact ya kile ambacho amekuwa akikishuhudia tangu yuko mdogo na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana unakuta ana hiyo power ya kuja hata kwenye mtandao kuandika kitu kama hicho kwa baba yako. Sidhani kama alimlenga yeye, lakini wengi walitafsiri hivyo kwa sababu aliandika kipindi ambapo tayari baba yake ameshazungumza, au sio? So ni mengi sana ambayo yanaendelea, na Kajala ameonyesha kwamba anaumia kwa kiasi kikubwa na pengine hajui hata afanyaje. Anyway, najua utakuwa na mengi sana kuzungumza ama lolote lile la kusema kuhusiana na hii situation ambayo inamkuta Kajala, akionyesha kukerwa na haya maneno ambayo yanaendelea huko mtandaoni. Kwanza mtoto wake akichukuliwa kama hajatulia, ni mtoto ambaye hajitambui. Nakutana nazo sana hizo kwenye mitandao. Lakini Kajala anasema kwamba kuna mtu wake ama mtu wa karibu anayemzungumza vibaya mwanae, yani anawazungumza yeye na mwanae. Maybe ni sijui kama ni P-Funk tena anahusishwa kwenye hili ama ni ile kauli yake ya kipindi kile ambayo imepelekea pressure kubwa mtandaoni, ndio maana Kajala ameamua kureact leo, haifahamiki, au sio? Lakini so far hicho ndicho ambacho amekiweka kwenye account yake ya Instagram, na ni post ambayo anasema ataifuta muda sio mrefu. Anyway,
Paula alishawahi kuhojiwa?
Hapana, ila kuna siku alikuwa, I mean, kuna siku alikuwa na press yeye na mama yake. Nakumbuka alifanya ni kama interview ya media zote, ilikuwa ni kama kwenye press conference hivi, ila yeye kama yeye sidhani kama alishawahi kupata exclusive interview. Of course nilikuwa katika harakati za kumtafuta, sijui kama zitafanikiwa, nitaendelea kujaribu tuone tunafanyaje. Anyway, tuambie una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.